Huko kwingine malizia wewe mwenyewe.
Lele lele.
Bana bado hajajua hii kodi.
Eh?
Ili kuijua DJ Bana, fuatilia status za watu leo hii.
Yaani
Happy rere rere. Ndugu yangu hilo jina sijui umelitoa wapi.
hilo la
Rere rere.
status. Unasema?
Happy rere rere, alafu mbele kuna kikopa. Kazi kwako. Happy rere rere.
Nini? Rere rere. Kodi. Nitakupata baadaye bwana.
Bana umbea wote umemuisha.
Sikilizeni niwape kodi moja kubwa sana. Wanasema unajua kuna yale masomo ya kisayansi ambayo yanaihusu dunia na yanamhusu mwanadunia kwa maana ya kwamba mwanadamu. Kila kitu utakavyokichukulia wewe ndivyo kinavyokuwa.
Naam.
Kwa mfano, ukibeba matatizo afu ukasema ni matatizo tu, yanakuwa matatizo. Na ukachukua matatizo ukasema ni fursa, zinakuwa ni fursa. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Lakini pia ukipata changamoto ukasema mimi naishinda, unaishinda. Na ukisema hii changamoto alafu yani mimi siwezi, unakuwa huwezi kweli. Na chochote kinachokutokea kwenye maisha ukisema ni burudani, kinakuwa burudani.
Kinakuwa burudani.
Kikiwa ukisema ni furaha, kinakuwa furaha. Alafu yani muda wote ukitaka kuishi salama au vizuri, ona kila kitu simple tu kwako. Sijui unanielewa vizuri. Ukiona simple, kila kitu kinakuwa simple kweli. Na ndo maana hata wakati tunasoma kuna wale waliona hesabu ngumu zilikuwa ngumu kwao, alafu walifurahia jiografia ikawa rahisi sana kwao. Kwa hiyo kuna wakati wewe unanijua mimi, kuna wakati mimi naweza kusema I'm living my life.
My love.
So ikifikia wakati napata burudani, basi nafanya burudani. Ikifikia nafanya jambo langu, nalifanya jambo langu. Alafu naamini mambo yanaenda.
Hongera kwa burudani.
Yeah. Kila kitu kinaweza kuwa burudani, yani vyovyote utakavyoamua.
Nakuwa burudani.
Ukiweka ugumu kwenye nafsi yako, jambo linakuwa gumu. Na ukilifikiria linakuwa hivyo yani unavyotamani kuwa linakuwa hivyo. Na kwa sababu miongozo mingi tunapata kwenye vitabu, wanasema tuna malaika wanatuzunguka. Ukisema hili jambo nataka jambo hili, yani baya, unapewa haraka. Ukitaka jambo zuri ukiomba unaletewa, japo kwa kuchelewa.
Sawa, inatakiwa tuwe na subra pia. Tupo na Mr. Mjeda. Tumembamba leo humu. Yeye anapenda kufuatilia watu na sisi tunasema zamu yetu leo kumfuatilia.
Na kaishanifuatilia. Sasa hivi hapa kanifuatilia na kanirekodi.
Kufuatilia.
Ndio.
Mjeda, mambo vipi?
Sababu ana kirekodio.
Shwari kabisa.
Fresh.
Kwema.
Mzuka.
Mzuka kabisa.
Tutakufuatilia.
Tutafuatiliana.
Ulikuwa unanifuatilia?
Nilikuwa nakufuatilia.
Tumefuatiliana.
Tumefuatiliana.
Safi sana.
Mr. Mjeda amekuwa maarufu sana kwa tutakufuatilia. Mimi kiu yangu hasa ya kutamani kujua hii tutakufuatilia ilitoka wapi?
Hii tutakufuatilia. Mimi zamani nilikuwa nafanya content za ile toa nje na nunua na kipaza hivi hivi. Sasa kuna siku nimeenda Mapinga. Nimefika kule Mapinga tukawa tunapiga piga story na
Mapinga hii ya Bagamoyo.
kwa napiga piga story na comedian mwenzangu anaitwa Dongalo boda boda Mbeya.
Boda boda Mbeya.
Tukawa tunapiga piga story. Sasa akasema mimi napigaga hizi za tutakufuatilia. Sasa akasema tutakufuatilia. Tukawa tumecheka sana pale, tukasema hiyo noma, tukawa tuna plan kushuti content moja tu. Tukawa na plan. Sasa ndugu yangu nilikuwa namwambia tushuti tushuti tushuti. Ile idea ilikaa kama mwezi hatujaishuti. Mimi kuna siku nikawa tu nimekaa nyumbani sina cha kupost. Nikasema, nikamwambia mtu hebu nishuti nipandishe, nikashuti mbili. Nimeshuti ya kwanza
Ilikuwa ipi? Ulimzungumzia nani?
ya kwanza nizungumzia wale watu ambao wanakaa nyumbani hawana kazi yoyote, lakini kila simu mpya wananunua, yani kitoka tu 17 wanayo, tutawafuatilia. Mimi ile nikaiona mbaya, nikawa nimetaka kuifuta, akakataa, usifute hii mbona nzuri. Nikashuti ya pili ile ya unauza karanga lakini unajenga nyumba ya gharama, tutakufuatilia.
Kumbe wewe ukaanza tena kuwafuatilia wanaoshona viatu afu wana mambo mazuri. Ukawafuatilia.
Lazima ufuatiliwe sababu unatuchanganya. Umeona? Nikawa mimi nimeanza kupandisha ile ya wauza karanga. Nikiamini ile nyingine ni mbaya. Sasa nimepandisha ile saa 9 mpaka saa 4 usiku ikawa imeenda kama 8,000. Nikasema kumbe kinaanza kutembea tembea.
Ile saa 4 usiku nikapandisha ile ya wauza karanga. Ile naamka asubuhi ina laki. Ile ya wauza karanga. Alafu ile ambayo niliaminia mimi ina 40,000.
Ah, imepigwa 60 nzima.
Sasa nikasema, sasa nikamfuata rafiki yangu Donga, nikamwambia mwanangu zile content noma zimeenda. Sasa basi poa tutashoot. Hivyo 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 hivyo. Sasa mimi sasa nikaamua sasa kuingia road sasa mwenyewe. Piga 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 ndo kama hivyo.
Ukaanza kuwasema kina Diamond, Rayvanny, umepita nao.
Fuatilia kila mtu.
Ukuwa na uhofu ule labda kama nikisema Diamond tutamfuatilia kama atamaindi nini, hicho kitu ukuwa nacho?
Sikuwa nacho kwa sababu ni mimi na situkani. Mimi situkani mtu. Ila mimi naongelea kitu ambavyo tunaviona, yani kwamba mbona inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Kwa hiyo lazima sisi kama binadamu lazima hata wewe mtu unavyokuwa kuna watu umesoma nao, utakuta kuna watu wanakufuatiliaga. Kwa nini yana yuko redioni? Sisi tuko tuta kitu unakuta watu ulikuwaga kwenye mtihani hata tunashika huko yani huko wa 200 na kitu.
Sasa kwa mwisho.
Lazima wakufuatilie.
Mimi niliipenda ile ya Zuchu ulivyoipiga, ya Diamond pia. Ya Zuchu ndo niliipenda sana. Hebu tupe kidogo ya Zuchu, ile niliikubali sana.
Sasa nishasahau script sasa.
Ushasahau ile ya Zuchu?
Huwa nafutaga ile ya Zuchu.
Basi tupigie yoyote ile ambayo sisi itatufurahisha na itatupa kufikiria la kumbe kweli. Unajua unafanya vitu vingine ambavyo sisi kawaida hatujawahi kuvifikiria. Lakini wewe ukipita navyo ndo unasema tunafikiria hii kweli inabidi tumfuatilie yule.
Na sio tu vile ambavyo vitatufurahisha, kwa sababu kuna vingine vinaweza vikatuchukiza, lakini kwenye content zako za kufuatilia unatuamsha. Kuna baadhi ya watu unaweza kukuta unawaamsha kutokana na hii, kwa sababu ninachoamini kila kitu ni elimu, wakati mwingine vingine vichekesho, vingine vinafunza na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tupe vile ambavyo unaamini kwenye mpangilio, hata kama 10 kwamba nilifuatilia hiki, nikasema hivi, nilisema hivi, unatuamsha.
Mimi kitu ambacho nilikaa nikapiga content nikasema kwamba hii ni noma. Ile ya mnakaa vijana wawili geto moja na hatujawahi kuona mkileta mwanamke.
Tuwashie mashine alafu pita nayo.
Tutawafuatilia.
Mbona hivyo nani Mr. Mjeda? Mbona hatutaki tupate radha? Tunataka tupate radha. Ala.
Hii, yes.
Twende.
Sasa hii nikipiga hapa itafoka sana.
Ala. Haya. Twende, mimi nimeishusha huko. Hapo itakuwa unyama.
Ya mnakaa vijana wawili geto moja na hatujawahi kuwaona mkileta mwanamke. Tutawafuatilia. Tutawafuatilia nyinyi, inaonekana michezo yenu sio mizuri.
Ni kweli, lakini unakuta vijana wako, vijana wengi sana, unakuta vijana wako wanne ghetto, alafu uoni kabebi bebi kanapita.
Kitu kama hicho. Yani afu unakuta wamelala usiku afu wanawasha mziki mkubwa, yani mpaka unashtuka nyie kama majirani.
Lakini ndo maisha yao.
Yani ni usiku unakuta umerudi kutoka kazini, wanakaa chumba kimoja, mziki ni mkubwa ila unasikia watu kama wako macho, yani huelewi.
Nakumbuka wakati nasoma niliwahi kukutana na binti anakuja kwa mbele, alafu shangazi yangu, mimi na shangazi yangu na baba, alafu mbele anakuja binti. Shangazi akamwambia babangu, mkwewe anakuja, mkwewe anakuja. Akamwambia afadhali ukisikia mkwewe anakuja maana yake mwanangu naye anafanya angalau kazi. Unanielewa vizuri? Sasa sio unakaa na mtoto hapo hata usikii heka heka, yani yeye mtoto wako hata hizi kumuona kama ana nani kidogo hamna, unabidi ujiulize mara mbili mbili. Sio, unanielewa vizuri kwamba mtoto wako wa kiume, lakini angalau hata umuone one na yeye kiume ume, wakati unajiuliza maswali. Sio, unanielewa vizuri?
Yani
Inakuwaje?
Inakuwaje?
kwa sasa hivi ishafikia hatua ile kwamba mwanao hata kama kikuletea kesi kwa mwanao kaniharibia binti yangu, unafurahi. Unafurahi, unaona kweli niko na wanaume. Lakini unakaa tu na litoto, yani halina hata matukio makuu, yani lipo lipo unatakiwa ulifuatilie, yani litaharibika bado mapema.
Kwa hiyo lazima awe na matukio fulani fulani.
Matukio fulani fulani ambayo yanaleta tashwiti kwa wazazi.
Mr. Mjeda ni mtu wapi?
Msukuma kabisa, ambaye sijachakachuliwa.
Msukuma
Wale wa maswali yetu ya jana wale.
Original. Wewe unajivunia kwenu?
Original.
Kwenu ni wapi?
Kwetu mimi ni Mwanza Sengerema.
Mwanza. Unajivunia Mwanza na kuwa Msukuma.
Sana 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 sana.
Kuna wale watu ambao wao hawataki kuona, mimi labda natokea Mbeya, mimi labda natokea wapi. Hawataki kule kwao.
Kuna wale wanafikiaga tu ile ya kwamba kakulia Usukumani, kazaliwa Usukumani, lakini ukimwongelesha Kisukuma kwambia nakisikia, lakini kukujibu siwezi.
Siwezi.
Wale ni wakufuatilia wale.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi kwetu ni mtoto wa 5 kuzaliwa.
Mko wangapi?
Tulikuwa 7.
Mlikuwa 7. Jana nilisema Wasukuma ni moja kati ya makabila ambayo wana feel proud kuwa na watoto wengi. Na yani utajiri wa Msukuma pia anaweza kuwa na watoto wengi, wanajivunia.
Kabisa. Yani ni moja kati ya utajiri kwa sababu hakuna kitu Msukuma waga anaumia akimuona tajiri ana mtoto mmoja. Yeye kwa anaona, yani anakuwa anaona yani yule mke wa tajiri anacheza na hela za jamaa. Msukuma anaweza akakuta hana hela lakini watoto wanakuja. Yani tuna kauli yetu, jua atakaye kusaidia. Walete tu duniani.
Kwa hata wawe wengi sana.
Yani unaweza ukakuta ni mtoto mdogo kavalishwa shati la baba, yani ndio hivyo.
Mwenyezi Mungu akikujalia unatamani kuwa na watoto wangapi?
Mpaka sasa hivi hapa nina wawili. Na bado naendelea, kwa hiyo
hata 10 wakija
ni sawa. Yaani mimi wakija ni sawa kwa sababu sinakutana kimwili. Kwa hiyo wakija ni sawa.